Si ndio? Na mkulima, kama naelewa vizuri, ni kupitia maafisa ugani.
Ndio.
Maafisa ugani wako wapi?
Mheshimiwa Makamu wa Rais, maafisa ugani,
Mimi nataka tu nipe mfano. Wewe uko wapi?
mimi niko TARI Dodoma.
Wapi? Dodoma, makao makuu.
Ndio, ndio,
Sasa nataka uniambie toka pale TARI makao makuu yenu mnampelekea nani hasa
ndio. Tunampelekea
haya matokeo ya utafiti huu mliofanya, ikiwa ni pamoja na udongo, kwamba huu udongo unafaa kitu fulani, au ili ufae tuongeze mbolea ya aina fulani. Mnampelekea nani hayo matokeo
hayo mheshimiwa, tunampelekea mkulima kwa sababu pale
moja kwa moja?
yapo yanayopitia moja kwa moja, yanayopitia halmashauri zetu, kwa mfano kama ramani hizi mbalimbali kuhusu taarifa za udongo, lakini yapo pia yanaenda moja kwa moja kwa mkulima kwa kupitia mafunzo, kwa sababu pia hata na utafiti tunaofanya kwa kuwashirikisha pia wakulima. Kwa hiyo yapo yanayoenda moja kwa moja, lakini yapo pia ambayo yanayopitia maafisa ugani. Kuna kutoa mafunzo kwa maafisa ugani na wakulima moja kwa moja, lakini pia kwa kutumia halmashauri zetu.
Mimi naona kuna kitu kinakosekana hapa, yaani kabisa huu utafiti mzuri mnaofanya haufiki kule. Hapa katikati kuna tatizo.
You are right, Mheshimiwa.
Sasa hili ndio lazima tulitafute, tuzibe hilo pengo. Huu utaalamu haufiki huko.
It's true unachokisema kwamba kwa muda mrefu kumekuwa na kutokuwepo mahusiano kati ya research and development, afisa ugani na mkulima, kwa sababu tulikuwa tunapata hizi data na ni vigumu mwananchi wa kijijini kuja kuchukua afya ya udongo wake kuuleta kwenye senta kuu kwa ajili ya kupimiwa. Ndio maana mwaka huu kwenye bajeti fedha zilizotoka, na kama unakumbuka Mheshimiwa Rais mwezi wa 4 alivyozindua ile program ya extension, kwa hiyo inaenda pamoja extension na equipment ambazo maafisa ugani walikuwa hawana kabisa. Hicho ulichokisema ni sahihi kwamba kulikuwa kuna gap kubwa sana kati ya afisa ugani, mkulima na taasisi za utafiti.
Tuna upungufu kiasi gani wa maafisa ugani?
Mfano sasa hivi kama kwa nchi nzima tunahitaji maafisa ugani 20,000, lakini tulionao sasa hivi ambao wako field ni maafisa ugani 7,000. Kwa hiyo nini tumeamua kufanya kwa mwaka huu, kuanzia mwaka huu wa fedha, baada ya mlivyoamua kuongeza budget ya kilimo, kwa kuwa component ya extension service iko chini ya Local Government Authority, haisimamiwi na wizara moja kwa moja, hakuna that relationship. Badala ya kukaa tunavutiana hawa waje huku waje huku, tulikubaliana na waziri wa TAMISEMI kwamba sisi kama Wizara ya Kilimo tunafungua ofisi za Tume ya Umwagiliaji katika kila wilaya, na pale ana yote ya agriculture iliyoko kwenye local government itakuwa inafanya kazi kupitia tume. Kwa hiyo tuta complement upungufu. Mwaka huu tumepata ajira za ma extension officer kama 800, wengine tunapeleka, lakini tunachukua sasa wanafunzi walioko MATI, vile vyuo vya Wizara ya Kilimo. Curriculum tumeibadilisha, badala ya baada ya miaka miwili anapata certificate anaondoka, tunawachukua wale vijana tunatengeneza ile internship ya mwaka huu mmoja, anaenda field. Kwa hiyo watakuwa allocated katika vijiji na kata ili kupunguza ile gap ya maafisa ugani katika maeneo yetu. Tuna upungufu mkubwa sana wa maafisa ugani katika nchi.
Lakini bado muwasimamie. Tusibakie tu tuna nadharia, hata tukiwaongeza. Sisi tunataka kuona impact kule kwa mkulima. Tena ikiwezekana toka mwanzo kabisa muwafundishe kuwa na shamba darasa, hata kama ni dogo wao wenyewe.
Mwaka huu Mheshimiwa Makamu, kila afisa ugani kutokana na ikolojia, wizara inampatia fedha ya ekari hii moja.
Moja.
Kama analima alizeti atapata mbegu, atapata mbolea. Kwa hiyo pale inakuwa ni shamba lake yeye, shamba darasa.